Okay, sawa, muziki kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Rayvanny Chui Vanny Boy anaendelea kuwaambia Watanzania kwamba mimi nilianzia mbele and then narudi Tanzania. Ina maana kama kuna mastaa wenu hapa Bongo, mimi ni star international. Ina maana wanaopambania kwenda international, mimi nilianzia kitambo. So siku mbili zilizopita Rayvanny alitupostia video ikimwonyesha amefika pale South Sudan kwa ajili ya show. So tukatarajia kuona maandalizi ya show yanaendaje kama ilivyo kawaida yake. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya show international nyingi sana. So siku ya leo bwana ametuonyesha picha ya uwanja ambao anatarajia kufanya show hiyo. Uwanja huo unaitwa Juba Stadium. Juba Stadium ni moja kati ya uwanja mkubwa sana huko nchini South Sudan ambao unafanya vizuri na ni kazi sana kuujaza kwa sababu ni moja kati ya uwanja mkubwa sana huko South Sudan. But Rayvanny akasema for the first time mimi nitaujaza uwanja huu na nitafanya vizuri. Nyie wa Tanzania kaeni mkao wa kula na muone kijana wenu kitu gani nitawatendea, muone kijana wenu kitu gani nitafanya. Kaandika pale niamini mimi hapa patakuwa hakuna pakukanyaga. Yani anamaanisha patakuwa pamejaa kinoma noma zaidi. Jioni tu Rayvanny alitoka kufanya show kwa Uarabuni I think, lakini show hii haikuwa ya kwake, alikaribishwa lakini alifanya vizuri. Unafahamu Rayvanny upande wa Uarabuni, nchi za Uarabuni huko ana wafuasi wake wengi sana wanaomkubali kinoma, na yote haya alitokana na Tetema. Oh mama Tetema, Tetema alifanya vizuri na kumfanya aendelee kukuza mbawa zake nchi za huko bara la Asia. So kama ilivyo kawaida lazima wakosoaji wawepo. Mwijaku DC wa Instagram yeye akatoa ushauri wake na kuandika hivi: ushauri, punguza sifa mdogo wangu, huo uwanja hakuna aliyewahi kujaza. Tafuta kumbi zako za starehe au za birthday, piga show ndugu zako, to edit to post bas. Lakini kujitutumua na uwanja huu wa Juba Stadium utatuaibisha. Trust me, na kushauri kama kaka yako na mdau wa muziki, sababu najua South Sudan show zinafanywa vipi. Nenda kwenye apartment piga show, nipe ni edit ndugu yako, achana na uwanja huu kujaza haiwezekani. Kama mention Rayvanny haiwezekani. So haya ni maneno ya Mwijaku bwana. So kama ilivyo kawaida yake ni kukosoa kama kawaida. Sasa sisi tunajiuliza hii ni promo anaifanya ama ndo anakosoa kinamna gani? Au inaweza ikawa ni promo ndo anamfanyia mwanae Rayvanny, kwa sababu sometimes tunamuona wako karibu sana sana. Lakini kwa upande wa Rayvanny sisi hatuna mashaka kwa sababu tunamjua ni moja kati ya watu ambao ana fans wengi sana international. Tukizungumzia wasanii wa international muda mwingi watu tunamsahau Rayvanny, lakini tayari kishavuka mipaka yake kinamna moja ama ingine. This is Galaxi Media, mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.